John King, so the track Me Love at quarter past 11. Good morning wherever you are and welcome to Divas Day Media Drooling Show. Today being the 4th April 2012. I do hope that your morning has started on a very, very high note. I need your company for the next 3 hours in this R&B sector. And remember this 103.9 MMUST FM, the only station that turns around the world.
Kwanza kabisa, MMUST FM ni kituo ambacho imenijenga mimi mwenyewe kama mwanafunzi wa kutoka idara ya uandishi wa habari. Kwanza kabisa, kuna yale mambo tumesoma darasani. Umefunzwa, ndio, lakini utapata wapi fursa ya kuweza kutumia ile ujuzi umefunzwa? Ni hapa.
Nashukuru Mungu kwamba kwa MMUST FM imetusaidia sisi kama wachungaji kufikia watu mbalimbali katika mji wa Kakamega.
Wherever you are, and welcome to the what? To the Media Drooling edition, the Friday edition with me, DJ Ulish. 0712173177 is my number.
Every morning, as the dawn breaks for a clear day, there are various sounds that are evident as a sign that great things are in the offing. Birds can be seen enjoying the taste of the morning breeze as they chirp. They are automatically communicating. This is also an important element in the lives of many people, even as they embark on their day-to-day activities. The mood and the tone of the day is always determined by the morning rays, and therefore most radio stations take it as their initiative and obligation to encourage, inspire, and motivate their listeners in readiness for a new day. Kakamega town has grown immensely thanks to investors who have thronged the county for business purposes. Most individuals agree that huge development of the town has been brought about by the only university in the entire western region, Masinde Muliro University of Science and Technology. The institution has indeed increased the population in the town, which is growing at a rapid rate. The university, among other feats, boasts of a radio station known as 103.9 MMUST FM, which has catapulted the institution to greater heights. Set up on June 13, 2007, as part of a campus learning and community-based project, the radio station is situated in the university's ground, located in the spacious state-of-the-art studio on the third floor of the LBB block. The development of bachelor's program in journalism and mass communication at the university gave birth to the idea of establishing an FM station in campus. The department saw the vitality of a community radio because it is an immensely powerful technology for the delivery of education with enormously huge potential to teach globally. The main goal of this venture was to educate students and citizens to critically interpret contemporary idea and envision alternative structures in theory and practice and reinvent the media of the future. 103.9 MMUST FM is one among few learning radio facilities that provide an option for analog and digital equipment for the students. This is a remarkable effort for the institution since students are able to learn technological advancement in the media industry. Besides being a learning facility, the radio station has also been of great help to majority of students in campus. The programs being aired are educative and enlightening, thus embraced by the students' fraternity.
Napenda ngoma za MMUST FM kama blues, alafu napenda program zao kama za HIV, alafu kuenjoy ngoma za MMUST FM tena ni poa.
Being dormant, it helps me not to just sit down and make some irrelevant rumors about people. Make me be busy, and also it helps me in my listening skills and my learning skills in class. Yeah.
The radio station boasts of presenters who are qualified and vastly experienced in the journalism field. They are the ones who offer direction and training to students aspiring to plunge into the radio industry. Ulira Vincent, commonly known to many as DJ Ulish, exposes the order of the daily programs at the station.
At MMUST FM, we do have various programs starting from 6 a.m. to around 11 p.m. at night. From morning, we usually start with the Wimbi la Asubuhi, a show which entails gospel music until 8 a.m. From 8 to 9, we do have a Interlink with the BBC network. Then from 9 to 11, we do have a bombshell show, which entails East African music, that is Bongo, Kenya, and Uganda. From 11 to 2 p.m., we do have an R&B session called Midday Drooling Show. And from 2 p.m. to 4, we do have a raga show or a reggae stroke techno show. Then from 4 to 7, we do have an Afro Fiesta show, which plays or which deals with the issue regarding to local music. Yep. Then from 7 onwards to 11, we do have a night drive show. And briefly, I'll talk about my show, which I host, Midday Drooling Show. Midday Drooling Show starts from 11 to 2 p.m., as I've already told you, and it tells R&B show. We shall discuss issues regarding to normal day life, regarding to the youth, families, and relationship at large.
He explains the impact that the station has had on students who are often involved in coming up with new stories and program presentations. Due to the appealing listenership of the station, Oliech says plans are being put in place to expand the listenership radius.
MMUST FM being a community radio station, it usually covers a radius of 5 to 10 kilometers. But currently, the plans are underway to go to commercialize and issue regarding to community or the county level. So we are going into county radio station and we will advance our radius to cover the Kakamega County and its environ.
MMUST FM is a facility that is godsend to the students of journalism and mass communication. The facility is currently a platform that enables them to practice skills learned in class. Theory enough is inadequate, and the students working in the station are indeed grateful for the role in which their skills and potentials have been realized.
Kwanza kabisa, MMUST FM ni kituo ambacho imenijenga mimi mwenyewe kama mwanafunzi wa kutoka idara ya uandishi wa habari. Kwanza kabisa, kuna yale mambo tumesoma darasani. Umefunzwa, ndio, lakini utapata wapi fursa ya kuweza kutumia ile ujuzi umefunzwa? Ni hapa katika uandishi wa habari. Wacha nichukulie ile kazi nafanya. Naandika hapa habari, vile vile nahariri habari. Kando na hayo, nafanya utangazaji. Kwa hivyo imenijenga, imenisaidia pia naweza zungumza vyema. Imekuza lugha. Najua lugha ni kitu lazima ufanye mazoezi kila leo, ndiposa ubobee. Na ni papa hapa utafanya mazoezi kama hayo. Tajriba, kwanza kabisa, inakupa ile hali au motisha ya kutaka kufanya kazi zaidi. Kisa na sababu ni hapo unapata ile ujuzi. Huwezi toka hapo kwenda kutafuta kwingine ukasema hapa hatuna, we don't have enough facilities kama vile wengi wanasema. Hapana, kila kitu tunayo. Ni ile umefanya nini wewe binafsi tokea ukuje hapa.
The station has also gone an extra mile in being instrumental towards appreciating local talent. This has enabled many musicians within and out of Kakamega to enjoy an airplay of their songs at the station without favorism, and thus get the opportunity of exposing their innate talents and making them known.
By the way, MMUST ndio imejaribu kunimarket hivyo, ngoma zangu playiwa huko hivyo, at least imeniunda, nimekuwa msee, nikipita mahali naheshimika kiasi. As in kaa kuna ngoma kaa Sugar Mami, hiyo ndo nilicome up nayo, na nilijaribu kunini pia mastudio hapo ndani, sababu mastudio wengi, as in, si unaelewa story na ma sugar mami hivi, lazima kuna mastudio pia wamejiingiza ndani story na masugar mami. Nika come up na Njaa ya Mapenzi, ambayo pia wasee wengi wako na njaa ya mapenzi sana. Sasa ve nilipeleka ngoma yangu ya kwanza MMUST, wasee wakanifeel, wakacheki niko poa. Sa ni hivyo hivyo tu imeniinua hivyo, nimekuwa celeb. Hata nikipita mahali unasikia msanii ni aje, unacheki vitu kaa hizo. Sugar mami amenizimia, lakini mimi simtaki. Sugar mami amenizimia, lakini mimi simtaki. Pesa zake si kitu, gari lake si kitu, nyumba yake si kitu. Sugar mami, achana nami. Ananieleza upuzi, Makusudi nimfate, maisha yangu yataharibika nikifata kiupuzi. Kila siku yu barabarani kunifata mwendo pole, lakini mimi simtaki. Sugar mami, achana nami.
On the other hand, locals and nearby residents are also beneficiaries of the local airwaves. The topical issues being aired by the station is welcomed by the local residents who always contribute to a bigger fan base of the station. This has helped in unifying the community at large and using it as a tool for echoing their views.
MMUST imenisaidia kwa mambo mengi sana. Imefanya hata mpaka jina yangu imejulikana kama Lwambula. Na pia hata tumefika mahali tumeamua. Mimi nimetafuta vijana wenye najiunga na MMUST FM kama mashabiki. Tumeunda chama ambapo hiyo chama mimi ndio chairman katika hiyo chama ya Tujijenge Youth Group. So ni vitu kama hizo ndio yenye MMUST na MMUST FM inajaribu kusaidia vitu kama hizo. Tunakuwa hata paka na maoni tofauti tofauti ambayo ni ile ambayo inajaribu kuletwa na watangazaji wa hapo hivyo, na mjadala pia ni vitu ambayo tunajaribu kuyasikiza, inasaidia sana.
MMUST FM ni station yangu number 1 yenye huwa nasikiza sana. Ikiwa nilikuwa nataka ikiwezekana iendelee mbele, hata iwe inasikika kule sehemu za Bunyore, Maragoli, wawekelee kule mitambo zao, tuende tukiwa huko tuwe tunawasikiza. Na MMUST FM mahali penye inanifurahisha ni vipindi zao zile za kuelimisha vijana na kusimamisha nyumba zilizoporomoka. So MMUST FM wale ambao wangependa kusikiza ama wanataka kusikiza, MMUST FM ina manufaa. Kuna vipindi zao, vile nimesema vipindi zao ni za kuelimisha na vipindi zao ni zile za kufunza mambo muhimu sana haswa sisi vijana.
The radio station, which has its motto as a station where you turn with the world, has also been of great help to the spiritual leaders. Here, spiritual nourishment is vital in religious setting, with most consideration being put to those who cannot make it to church. The evangelists find the station handy in delivering their sermons right to the doorstep of their believers.
Kando na kuwa mchungaji, nafanya kazi ya kutengeneza mitambo kama radio, televisheni na kadhalika. Kwa hivyo nashukuru kwamba Kakamega hapa tumeshukuru kwa radio ya MMUST FM ambayo wengi tumepata mafundisho kutoka kwa hiyo radio, tumehubiri pale wenyewe. Nashukuru Mungu kwamba aliyeleta MMUST FM ni kwa sababu ya kufikia watu ambao wana mahitaji tofauti tofauti, maana kupitia katika radio ya MMUST FM kuna watu wengi wameokoka, wengine wamepona kupitia mahubiri ya wachungaji kadhalika mahali pale. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba MMUST FM ni radio ambayo imetusaidia sisi kama wachungaji, na pia imekuwa nafuu sana kwa wachungaji kuweza kulipia vipindi ambazo zinaweza kufikia wananchi katika mji wa Kakamega.
As the station battles to maintain its listenership in the community that is ever growing, its main objective remains to be an avenue where journalism and mass communication students gets an equal opportunity of utilizing the facility as a way of producing professionals fully equipped to serve in the challenging field of journalism.